Mwanzo mlipofika mimi niliona kama utani. Nikasema vijana labda wamekuja kunitembelea. Lakini mlivyozungumza kwamba chief, tunaomba utuonyeshe watu wenye mahitaji, wale wote niliwapitisha, nadhani mmeona kabisa jinsi gani walivyokuwa wananishukuru. Ni kwamba huwa nawatembelea na huwa nawasaidia. Kwa hiyo wale wote mnaona kabisa wale tumewapitia ni wale wanaokuja kwa chifu pale, chifu, tuna shida hii. Kwa hiyo tunashirikiana, tunawasaidia na wanafurahi sana. Lakini cha kupenda kuwashukuru nyinyi vijana wa Mtetezi wa Mama, nadhani mimi mmenipaisha. Hata wale wahitaji ambao mmewapatia vitu vile, ni kwamba kwanza watashukuru, wanajua kwamba sasa chifu anafanya kazi zile walizokuwa wanafanya wazee wake. Kwa sababu Mwene Ngalu, Mwene Kapufi wa pili ndio zilikuwa shughuli zake. Na wanasemaga hivi, kwa chifu hakuna njaa. Kwa hiyo wote tuna, hata sasa hivi mkija pale nyumbani, nadhani walioenda pale nyumbani kuna watu wananisubiri pale. Kuna wengine ni wagonjwa, wanataka kushikwa mikono na chifu. Wana imani kweli wao wanapona, kwamba wakishikwa tu wanapona. Kwa hiyo niwaombe vijana wa Mtetezi wa Mama, msichoke, msichoke. Na mimi nilikuwa nateta na mwenyekiti, nikamwambia mtakapomaliza kwenye himaya hii muende na kwenye himaya ya Milanzi, mfike nani himaya ya Milanzi pale kwa Chifu Katata, muweze mkafanye kama hivi mlivyofanya kwangu mimi. Na mkitoka hapa, sisi tuna himaya zaidi ya 10. Kuna himaya ya nani Kasanga ambako ni kwa Chifu Mtono. Mnaweza mkajipanga vile vile nako kule mkaenda mkafanya, maana kule ni wilaya ya Kalambo. Sawa. Mnaweza mkatoka hapo tena mkaenda Mambwe Kosi, nako kuna machifu vile vile, mkafanya hiki kitu. Kwa hiyo ikaonekana mkoa mzima mmefanya, hamjapendelea kwa Chifu Kapufi tu. Chifu Kapufi ni kwa sababu mimi niko mjini, lakini pale Mazu yupo Chifu Kapele, na yeye Chifu Kapele na yeye mwende mkamtembelee, muonyeshe kama hivi mlivyofanya hapa. Nadhani mkishafanya hivyo mtakuwa mmefanikiwa vizuri sana.